Na Mtume kasema azina yurithu alfaqr, uzinifu huwa unarithisha ufakiri. Mtu ambaye anezinizini sana aghlab anakuwaga ni rofa tu, hata kama atakuwa na magari chungu nzima na miradi chungu nzima, maadamu ana kaida ya kuzinizini sana, lazima atakuja kufilisika tu. Ipo siku atafilisika tu. Zina inarithisha ufakiri. Sasa mtu anapokuwa ni rofa, mtu anapokuwa ni fakiri, hana chochote, maana yake mtu huyo sasa maisha yake yatakuwa ni ya tabu sana, na hasa vijana, maisha yao yatakuwa ni ya tabu sana. Mtu atakuwa ni rofa, ni fakiri, hata kujitibisha huwezi, kwa sababu ni rofa, hauna. Hata kufanya kazi huwezi, kujishughulisha kwenda huku na huku huwezi. Ufakiri ni mnyuko mbaya sana mtu anapokuwa ni fakiri. Utaenda kwa nani kuchumbia hali ya kuwa ni rofa? Utatoa kitu gani? Hauna. Sasa aghlabu mahala ambapo kuna urofa kwa mtu, ndipo hapo hapo aghlabu kunakuwa na ukafiri kwake. Idha dhahaba alfaqru ila makani kadha qala alkufru khudhni ma'ak, pindipo unapokuwa unaondoka ufakiri kwenda katika mji fulani, na ule pindipo unapokuwa ule urofa ule unaondoka kwenda katika mji fulani, basi na ukafiri huwa unasema kuambia ule urofa, ewe urofa wewe, naomba na mimi ukafiri unichukue, twende pamoja na wewe, unapokwenda kukaa wewe na mimi nikakae. Kwa maana mtu anapokuwa ni rofa, basi aghlabu yale maneno yale ya kiukafiri ukafiri aghlabu anaweza kupatikana kwake. Anaweza kuwa hajishughulishi kutafuta kazi, hajishughulishi kutafuta maisha, akawa kazi yake ni kulaumu tu. Mungu bana anapendelea bana, sinaona Mungu bana anawapa matajiri tu bana, Mungu bana. Yanampelekea yeye kuzungumza maneno ya kikafiri. Kumbe yeye mwenyewe maskini ya Mungu, kazi yako ni huzini tu, ukitoka huku na zini huku, ukitoka huku na zini huku. Zina inarithisha ufakiri, na hasa kwa vijana mnakuwa na nguvu mnazo. Unaweza kumkuta binti yuko ofisini, binti mzuri kabisa, anafanya mambo ya ushawishi ushawishi tu, yaani watu wamuone kwamba yeye tayari jambo lile yeye yuko tayari analiweza. Atapiga lipstick, atakwenda mapaja wazi, atakwenda kichwa wazi, atatia kila rangi kwenye macho. Yote hii anafanya ushawishi ushawishi, baada ya kusema kwamba ajistiri, avae nguo ya stara, hataki. Sasa haya mambo haya anayojipamba nayo haya yatamfanya yeye siku zote wakati wote awe ni rofa tu. Hata kama akipata pesa yake haiwezi kukaa. Yeye atakuwa akipata pesa yake ni kwenda kutafuta sketi ya kushawishi watu, nguo ya kushawishi watu. Na Mtume katuambia simfani min ahli nari, makundi mawili wataingia motoni. Moja katika makundi hayo mawili Mtume akasema annisaun kasiyatun, ni wanawake ambao wanaonekana kama vile wamevaa, lakini ariyatun, lakini wako uchi. Mwanamke anavaa nguo nyembamba mpaka nguo ya ndani inaonekana na miraba yake katika makalio yake yanaonekana, lakini mailatun ruusahuna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ni vyenye kuyumba kama vile nundu ya ngamia inapokuwa ikiyumba. Anapokuwa akitembea, mguu huu unaenda huku, mguu huu unakwenda huku, bega hili linakwenda huku, bega hili linakwenda huku, yani anatembea anajikatakata.
Na mwili wake ule huwa unashawishi, unaita watu kwamba taala likaituhulik, unaniangalia wewe, njoo ili uangamie. Na kweli kukutana mwanamke wa namna ile, wakati unakutana naye tu hivi, basi lazima ugeuke nyuma hivi uangalie, maanake anakuita na anakwambia njoo ili uangamie. Sasa ni lazima mabinti zetu wajistiri.